بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأنام سيدنا محمد سيد السادات، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم جيلا بعد جيل إلى يوم التناد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا عباد الله، أما بعد، اتقوا الله واعلموا أنكم في أواخر شهر الله المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، إلى آخر الحديث. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakika ni shukurani kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametujaalia sisi wanadamu tulokuweko hapa msikitini na wengine waloko katika misikiti mingine kuwa wako hai, wameidiriki hii siku ya Ijumaa ya leo, Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hakuna kati yetu anaijua au alikuwa ana uhakika kuwa ataidiriki, ataipata hii Ijumaa ya leo katika mwezi wa Ramadhan. Na sasa mwezi unamalizika na ibadati nyingi ambazo kwamba zilikuwa zikifanywa katika mwezi kama huu wa Ramadhani zitakuwa zikipungua kwa watu wengine na wengine wakiwa wanaendelea nayo, na mizani ya kuwa kwa wale watu ambao kwamba vipimo vao au ibadati zao zinapungua na wale ambao kwamba zinaongezeka, kuwa ni kitu gani ambacho kwamba kinawatofautisha, isipokuwa ni kitu kimoja tu peke yake ndiyo ambao kwamba inawatofautisha, ambayo kwamba inaitwa alistiqama. Hiyo alistiqama fi din, unakuwa una msimamo katika ibada ya Mwenyezi Mungu, unakuwa katika msimamo kufanya toa ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kufuata awamir au ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Shauki Bek anatuambia, inna ilahakum ilahun wahidun wa fi kilayhima muttali'un wa shahidun, hakika Mola wenu ni yule yule Mola mmoja, yule yule Mola ambao kwamba mlikuwa mkimwabudu katika Ramadhani, ndio huyu huyu mmoja. Ramadhani ikiisha atabakia huyu huyu tu, hakuna mwingine. Sasa ina maana gani? Ina maana kuwa sisi tuwe na istiqama, na istiqama, msimamo, ndio imefanya hii dini imetufikia sisi. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoanza kutangaza hii dini, Makuraishi walianza kumpinga, wakaenda kwa babu yake Abdul Muttalib, wanamwambia nendo kamwambie mjukuu wako kuwa akiwa anataka mali sisi tutampa, akiwa anataka pesa au cheo kuwa king, mfalme juu yetu, sisi tutampa. Akiwa anataka chochote yani kutoka kwetu sisi tutampa, lakini tu aache kuwatukana miungu yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia, asema kuwa si kuwa na kukosea heshima, lakini uendo kawajibu wale kuwa lau udhiya shamsu ala yamini wal qamaru ala shimali, lau nikawekewa jua upande wangu wa kulia mkononi na mwezi kwenye mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amra, kuwa niache hii dini, basi nimekataa yote yale. Subhanallah, anakataa. Ukija kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa pia katika kutufikishia dini walikuwa wana istiqama. Wakimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema shayyabatni Hud wa akhawatuha, imenitoa mvi Hud na ile surati Hud na mandugu zake imenitoa mvi. Masahaba wanauliza, ya Rasulallah, kaif, vipi? Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa kuamrishwa kufanya ibada ile, kuambiwa wastaqim kama umirta, uwe na istiqama kama vile umeamrishwa. Sasa akiangalia istiqama gani ambayo kwamba atakuwa nayo vile vile alivyoamrishwa. Ukiangalia masahaba hata katika Qur'ani iliposhuka ile aya fattaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, masahaba wakawa wamedangana, wakawa yani wametahayari, wameenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, tutamchaje Mwenyezi Mungu haki ya kumcha? Ndio ikaja kushuka ile aya ya kuzibia hiyo ingine, ya kuibalance hii ingine, fattaqullaha mastata'tum, mumcheni Mwenyezi Mungu kiasi ambacho kwamba munaweza. Na hivyo hivyo ukiangalia maulamai kuwa katika kumcha Mwenyezi Mungu kiasi ambacho kwamba sisi tunaweza, hata wao wametoa katika ile zakatul fitri. Unapokuwa wewe unatoa zakatul fitri, kwa kuwa maulamai wengi wao wameungia mkono hii zakatul fitri kuwa ni kitu ambacho kwamba ni kizuri, kama Ibn Qayyim al-Jauzi anasema kuwa hii zakatul fitri mutahharatun lisawm, kuwa inasafisha swaumu hiyo zakatul fitri. Kisha mujibiratun lisawmi kasujudi sahwi yajiburu salata, asema hii zakatul fitri kuitoa kuwa pia inaunga swaumu. Ukifunga vile kutakuwa na viraka viraka vingi. Sasa unapokuja kutoa ile zakatul fitri inaunga, inafanya ijibar ya ile swaumu yako, kama vile sujudu sahwi inavyounga swala inapopita na inapopungua, yani inaweka swala katika mizani iliyokuwa sawa, na hivyo hivyo zakatul fitri. Sasa wao masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wao wako katika istiqama. Tuangalie mfano wa mmoja ambapo kwamba anaitwa Haritha. Asubuhi moja amepambauka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuuliza, kaifa asbahta ya Harithata, umepambaukiwaje ewe Haritha? Anamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, asbahtu mu'minan haqqan, nimepambaukiwa nikiwa ni mu'min wa haki. Mtume anamzungukia anamuuliza, wama haqiqatu imanik, hakika wewe uhakika uthubutisho wa imani yako ni nini? Anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Azafat nafsi ani dunya fastawa indi hajaruha wa madaruha, nafsi yangu imekataa, imeipa nyongo dunia. Fastawat indi hajaruha wa madaruha, ikawa imelingana kwangu mawe yake ya dunia, mawe haya ambayo kwamba tunayajua ya kawaida, wa madaruha, na yale mawe ambayo kwamba ya thamani, ambayo kwamba madhahabu na mengineyo. Ina maana ikisha balance mambo kama haya katika moyo wako, unakuwa ni mu'min haq. Amesema katika riwaya nyingi kuwa kweli mimi nimeipa nyongo dunia nikawa ni mu'min wa kiukweli. Kwa sababu gani? Nataka niwe na Istiqama katika ibada ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tuangalie wale akabiri tabi'in, wale wakubwa wa matabi'in. Moja miongoni mwao ni makhulafai hawa. Siku moja alitoka mmoja miongoni mwa khalifa hawa, Hajjaj bin Yusuf, wakati wake. Na huyo Hajjaj bin Yusuf sisi tunavyomjua ni mtu ambaye kwamba alipoingia katika idara, alipokuwa yeye ni Amirul Mu'minin, kitu cha kwanza aliingia msikitini siku ya Ijumaa kutoa khutba. Anawaangalia waumini akiwatolea khutba, anawaambia inni ara ruusan kad tawara wa kad hana waqtu iqtitafiha, naona kuna vichwa vimeiva kama matunda na sahi imefika muda wa kuzichuma, kuzikata. Wa ana muslihuha, na mimi ndo nitazikata hivyo hizi matunda. Allahu akbar! Na kweli alifanya huyo Hajjaj bin Yusuf Athaqafi, ambapo kwamba katika tarikhi ndio mtu ambapo kwamba ameweka vitone katika mswafu. Alianza kusafisha idara yake. Sasa siku moja alitoka Hajjaj bin Yusuf, anazunguka, anaenda katika kuwinja porini huko. Alimkuta mtoto mmoja alikaa chini ya mti, na yule mtoto ana mbwa 9 hivi na mbwa mwitu wako wengi karibu na yeye. Anamwambia yule mtoto, madha tafalu huna ya sabi, unafanya nini hapa sabi, mtoto mdogo? Mtoto mdogo yule alizunguka akamwangalia Hajjaj bin Yusuf, anamwambia ya hamil al-akhbar tukallimuni bikalami al-jabbar wa tukallimuni bil-ihtiqar wa aqluka aqlu bighal, au katika riwaya nyingine wa aqluka aqlu himar. Ewe ya hamil al-akhbar, ewe mwenye kubeba beba habari yao yao, yani hivi hivi, wewe unanizungumzisha kwa ujeuri, wewe unanisemesha kwa kibri. Hajjaj bin Yusuf anamwambia ama taarifuni ya sabi, hunijui wewe mtoto mdogo? Mtoto mdogo anamwambia ariftuka bisawadi wajhika liannaka ataita bilkalami qabla salam, na kujua kwa uweusi ubaya wa uso wako kwa sababu umeanza maneno bila kutoa salamu. Subhanallah. Angalia mtoto mdogo alipokuwa na Istiqama, hatishwi. Hajjaji bin Yusufu akijibiwa hivyo tu, wale wafuasi wake, wale mabodyguards wake walimshika yule mtoto akampeleka nyumbani kwa Hajjaji. Siku ya pili yake wakimtoa yule mtoto kwa Hajjaji, Hajjaji anamwambia nileteni huyu mtoto. Mtoto akitoka pale kwenye shimo ambapo kwamba amewekwa, ameona majenzi, nyumba zimejengwa kubwa kubwa. Kisha amewaona wale wafuasi kama wabunge wanani wamemzunguka Hajjaj bin Yusuf. Anamwambia Hajjaj, atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'abathun wa tanhituna min aljibali buyutan. Wewe Hajjaj bin Yusuf, nyinyi kazi yenu tu mnajenga majengo makubwa makubwa mazuri, kisha mnadhania kuwa nyinyi mtakuwa mukhalladun, mtakuwa milele katika hii ardhi. Wale wafuasi wa Hajjaj wanamwambia ya sabi uskut, ama tadri, wewe hukujua wewe man tukallimu, wazungumzana nani? Yule mtoto alinyamaza. Hajjaj bin Yusuf alipomuona vile kutoa aya, akamuuliza question yule mtoto, Ahafidhta alqur'ana, je, umehifadhi Qur'ani? Mtoto anamwambia Hajjaj bin Yusuf, amil Qur'anu mutafarriqun hatta ahfadhu, je, mswafu umekimbiana kimbiana, yani iko sampuli sampuli paka nihifadhi niichunge? Anamwambia ama jamaata alqur'ana, je, haukukusanya Qur'ani katika akili yako? Tena mtoto anamjibu tena, je, Qur'ani imepasuka pasuka paka nikusanye? Hajjaj bin Yusuf anamwambia, ionesha wewe hujaelewa swali langu. Sema nimeelewa, lakini wewe umeuliza vibaya. Takana uulize hivi, je, umesoma Qur'ani ukaelewa maana yake? Mtoto alipomwambia Hajjaji hivi, Hajjaji alitingisha kichwa. Asema hajawahi kuona mtoto mwenye akili na mwenye Istiqama kama huyo mtoto. Anaambia, wewe mtoto, mimi naenda kukuua. Mtoto anamwambia kuwa lao ingelikuwa ajali yangu iko katika mkononi mwako, hata nisingefika hapa, ungeliniua kitambo. Na lao ungelikuwa wewe ni Mungu, ungelikuwa mimi ningelikuwa hata sina hofu yoyote na wewe. Mungu wangu na wako ni Mungu mmoja. Sasa mimi siogopi wewe wakuniua, utaniua siku zangu zikifika. Zisipofika hata ukaruka mbinguni ukashuka chini, huniui. Allahu Akbar. Hajjaj bin Yusuf anamuuliza, nasema hakuna wasiwasi, nakuuliza questions, wewe ukinijibu wewe una msamaha, lakini ukifeli wewe una matatizo. Anamuuliza, faman khuliqa minal ma'i wa uhlika minal ma'i wa hufidha bil ma'i, ni nani ambaye kwamba ameumbwa kwa maji, kisha ni nani pia alohifadhiwa na maji, na ni nani alogharikishwa na maji? Yule mtoto anamwangalia Hajjaji anamwambia, alladhi khuliqa bil ma'i abuna Adam, aloumbwa na maji ni baba yetu nani? Adam alayhi salam. Walladhi ughriqa au ughriqa bil ma'i Firaun, na yule ambaye kwamba amegharikishwa kwa maji ni Firaun. Pale alipofika na Saidina Musa, Saidina Musa akachapa maji, maji litoa barabara. Saidina Musa alipita, Firaun alipotaka kupita maji iliwachanganya. Nasema ni Firaun. Walladhi hufidha bil ma'i, na ambaye kwamba amehifadhiwa kwa maji, asema Sayyidina Nuh alayhi salam. Sayyidina Nuh amehifadhiwa na maji. Watu walipokuwa wanagharikishwa, jahazi lake lilipanda kwenye maji, maji ikawa ndio imemwokoa nani? Sayyidina Nuh. Akamuuliza question tena, wa manilladhi khuliqa bil khashabi wa ughriqa bil khashabi, na nani ambapo kwamba ameumbwa kwa mti, kisha na nani ambapo kwamba amegharikishwa kwa mti? Asema aloumbwa kwa mti ni nyoka. Nyoka gani? Nyoka wa aswa Musa. Pale Saidina Musa alipokuja kupambana na wale Sahara, wale wachawi, basi ikawa moja miongoni mwa miujiza ambapo kwamba Saidina Musa alionyesha, fimbo yake ilibadilika nyoka. Kwa hivyo nyoka iliumbwa kutokamana na nini? Na mti. Na nani ambapo kwamba amegharikishwa au amekufa kwa mti? Asema yule ambaye kwamba amekufa kwa mti Saidina Zakaria. Yeye pale alipokuja anafukuzwa na watu, aliingia katika mti, nguo yake ilikuja kuonekana imebakia hivi. Shetani akatoa fikra, asema ipasuliwe mti kuanzia juu mpaka chini. Ikashikwa msumeno mkubwa ukaanza kupasuliwa juu mpaka chini, akaanguka vipande viwili. Sasa ikawa yule mtoto anajibu akijibu, mwisho anamwambia, mimi nataka uniambie tofauti, yani tofauti baina ya al-iman, unaelewaje iman, na unaelewaje al-haya, kuwa na haya, na unaelewaje kuwa shujaa, wewe unafahamu vipi? Asema ama iman, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameigawanya kwa vigawanyo 10. 9 akajalia iko Yemen na moja iko katika ulimwengu mzima. Kisha na alhaya, haya ile mwanamke au mtu mwanadamu kuona haya, Anasema Mwenyezi Mungu ameijalia haya 10, ameumba 10, 9 kwa wanawake, 1 kwa wanaume. Na kisha kutoa asakha au ashajaa, asema ameumba pia ashajaa kuwa shujaa 10 katika vigawanyiko 10, 9 ziko Arabuni na 1 iko sehemu zingine zisizo kwa Arabi. Ndio utaona Waarabu wakitoka tangu zamani, akitoka katika vita anatoka tu, lakini mimi na wewe hapa tukitangaziwa vita hapa, kwanza tunataka kwenda kuwasalimia watu nyumbani kwanza, kwenda kuwaaga watu nyumbani. Sasa lazima tuwe na Istiqama. Hii Ramadhani inamalizika, tunaingia tena katika mwezi mwingine ambapo kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atujalie miongoni mwa wale watu ambao kwamba watafuzu katika Jannatul Firdausi, na atujalie miongoni mwa wale watu ambao kwamba wametakabaliwa saumu zao, na atujalie miongoni mwa watu ambao kwamba wametakabaliwa ibadati zao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad mattasalat aynun binadharin wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fa innaha alhujjatu almunjiyatu min al'adhab wal mahajjatu almusilatu ila athawab. Fattaqullaha wa atiiuhu wa anibu ilayhi wa raqibuhu wa tazawwadu at-taqwa fa innaha khairu zad. Wal umru mahdudun la yunqasu minhu wa la yuzad. Wa'lamu anna Allaha ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudusihi wa thalatha bil mu'minina min ibadihi jinnihi wa insihi. Faqala 'azza min qa'ilin 'alim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar المبعوث إلى كافة الأسود والأحمر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغرر، خصوصا منه على صاحبيه وأنيسه في الغار الموصوف بالكرم والإيثار السابق إلى شرف التصديق وموازر الرسول في حالتي السعة والضيق، أهل الخلافة ومستحقها بالتحقيق، إمام البررة وشيخ البركة أبي بكر الصديق، وعلى من سبقت الدعوة بإسلامه وأمر بإظهار الدين بعد انكتامه، ووافق القرآن الكريم رأيه في كثير من أحكامه، القانت الأواب الناطق بالحق والصواب، أمير المؤمنين سيدنا إمام عمر بن الخطاب، وعلى محيي الليالي بتلاوة القرآن ومواظب على عبادة الرحمن الناصح في الله في السر والإعلان، شيخ الإسلام سيدنا الإمام ذي النورين عثمان بن عفان، وعلى من نزهته عن السجود للأصنام أول من زان به عقد أهل الإسلام، أخي نبيك وابن عمه ووصيه وباب مدينة علمه، صاحب المناقب ومظهر العجائب، الإمام المرتضى قاتل الأبطال سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى النيرين على العالمين محمد بن الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعن أمهما الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى أمي نبيك حمزة والعباس، وعلى أزواجه الطاهرات المبرآت من الأدناس، وعلى بقية أصحابه وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها ما بطن من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.